Wangwana, kama kuna kitu moja ambayo unafaa uogope in this world ni messing with Kenyans online because kuna Mtanzania mmoja nimeona amekuja hapo online ameomba msamaha, and this was like 2 days ago, na hii inafuatia wakati ulikuwa na purukushani kati ya Diamond Platnumz na Willy Paul wakati walikuwa wanafanya that event hapa tu across the street, Nairobi Polo Grounds. So this is what happened. Kenya walikuwa na watu wao wanajitetea na pia Tanzania walikuwa na watu wao ambao wanatetea. And then it turns out that watu walikuwa wanakuja online kutetea mtu wao. Wakenya walikuwa wanatetea Willy Paul huku Watanzania walikuwa wanatetea nani? Wanatetea Diamond Platnumz. So kuna jamaa mmoja, and in particular, ambaye ako na skin condition ambayo tunaweza sema ni albino, Ni albino. So akakuja pale online akafunguka. Lakini sasa what happened ni Wakenya walimpinpoint because huyu jamaa alikuja, unajua tu ni ile tu chest thumping na all those kikis. Akakuja pale online akaongea and that was it. Now the problem is Wakenya bana walimuingilia na condition yake, wakasema wewe mambo yako tunaichunguza sana. So apparently huyu jamaa alipata some dark humors ama dark humor, alipata reply ambayo ni dark humor ambayo mazee ni kama hataweza kurecover kabisa, mpaka akakuja akasema mimi nimesurrender. And this is one thing ambayo mi huwa napenda na online space. Wewe kama hauna thick skin, kama huna thick skin, don't come online kutusi watu because ikibackfire, believe you me, you won't take it. Hapo ndio unapatanga msee ana deactivate hata social media accounts zake kwa sababu mambo imemkalia mbaya kabisa. So this guy alikuja akasema, akaomba msamaha, akaomba Wakenya msamaha because anasema zile comments ambazo zilishuka pale ni za ajabu sana. Hajai dhania kama kitu kama hichi kinaweza mtokea kwenye maisha yake. So I think this is one thing ambayo wakati unaingilia vita ambavyo havikuhusu, piga hesabu, piga hesabu mara mbili because kikiumana kinaweza kukuumania vibaya sana. So let me tell, wacha tuone hii vita itaenda wapi, but at least right now hiyo vita imeenda chini. That is my two cents about kuingilia vita ambavyo havikuhusu. Usijaribu hata siku moja jameni.